Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hongereni kwa ushindi.
Asante.
Matokeo ambayo mmeyapata kwa siku ya jana yanawaambia nini hasa timu kama timu?
Matokeo tuliyopata jana ni yanatupa morali na bado yanatupa kuzidi kupambana, na ni kundi ni gumu, lakini tunapambana na sisi ili tuweze kuvuka katika tuende kwenye hatua ya nane bora.
Kwenye mechi tatu mlizocheza mpaka hivi sasa mko na alama 4. Sio mbaya lakini sio nzuri sana pia. Mipango ipoje kuelekea mechi zilizosalia?
Kwa mechi tatu tulizocheza ni kweli tuna pointi 4, lakini yote na yote naweza hayo tumwachie mwalimu. Mwalimu ndo anajua kwamba tunaenda kusimamia wapi, na sasa hivi anajua tupo nafasi ya pili, tupo nafasi ya pili, na yeye ndo anajua kwamba na sasa hivi tunaenda kucheza na wale Otoho, tunaenda kurudiana nao. Kwa hiyo hizo pointi tulizopata hizi bado tunataka tukacheze na Otoho nao pale naamini tutaenda kupambana, tutaenda kupambana. Mwenyezi Mungu ndo anajua mpira, unajua huwa ni dakika 90. Mimi naamini kila kitu kitawezekana, tunaweza tukapata.
Na ushindi ule mlioupata jana, nini ambacho umewaongezea wachezaji?
Ushindi uliopata jana of course bado na tuongezea confidence ya kuweza kupambana na moja kwa moja. Kila mchezaji unajua ukipata ushindi kwa pointi 3 ni moja inakupa confidence kwamba na mechi ijayo inawezekana. Ndio.
Kwa mechi ambazo zimesalia, nini ambacho wachezaji mnazungumza ambacho mnakihitaji zaidi?
Sisi tunachokizungumza labda ni twende tu tukacheze nane bora. Hamna kingine tunachozungumza.
Nane bora ndio mnaoizungumza.
Ndio.
Na mnaiona ikikamilika kwa asilimia ngapi?
Of course sasa hivi naweza kusema kwenye nusu kwa nusu tupo, ila sasa hivi ndo tunapambana tufikishe kwenye asilimia 90.
Asilimia 90.
Ndio.
Kwa sasa hivi mpo 50.
Sasa hivi tupo 50.
Kila la heri kwenye kuzikamilisha.
Asante sana.